Jina la Bwana libarikiwe sana. Yuko Mungu aliyezungumzwa na Danieli akasema huyu ni Mungu aishie milele. Sema amen. Adumuye milele, vizazi na vizazi. Alafu akasema ufalme wake ni mkuu sana na matendo yake yanatisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Na ndiye aliyemponya Danieli katika tundu la simba. Sema amen. Atakugusa katika ibada hii na atafanya kitu kipya katika maisha yako baada ya dakika chache. Sema amen. Na ninayo furaha kubwa sana kusimama mbele ya madhabahu hii nikimshukuru Mungu mkuu sana kwamba madhabahu hii imehusika sana kunifanya niwe mhubiri wa kimataifa. Sema amen. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Hii madhabahu ukisikia naitwa mhubiri wa kimataifa, basi ngazi yangu imepandia hapa, nilikanyaga hapa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana ukizungumzia kimataifa alafu bado naishia Bunju, naishia Mbagala, naishia Sumbawanga, huwezi ukawa kimataifa bado. Jina la Bwana libarikiwe sana. Miaka michache iliyopita nikiwa hapa, mtumishi wa Bwana alitukaribisha kuhubiri hapa tukiwa na wageni wa kimataifa walikuweko hapa na watumishi mbalimbali waliokuwepo kwenye madhabahu hii. Tulialikwa na Baba Askofu mtumishi wa Mungu Deo Lubara. Sema amen. Tukawepo hapa na sura zingine naziona tulizokuwa nazo tukitumika nazo hapa. Lakini kuna unabii mwingi ulitoka hapa, mwingi sana, wa kwamba Mungu atakwenda kuinua watumishi wa kimataifa katikati yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu alizungumza sana akimtumia mtumishi wa Mungu. Walikuwepo Askofu Deo Lubara, alikuwepo na mtumishi wa Mungu Michael Bacon. Nafikiri aliwahi kuja hapa kama sikosei mwaka jana. Lakini maneno yale yalipotoka unabii hapa, unabii mzito sana kwamba tutakuwa wahubiri wa kimataifa, tutazunguka dunia yote. Unaweza usiamini neno likitoka, lakini Mungu ndiye ashasema. Na ikaonekana kwamba mimi viko vitu vya kunizuia. Kilichokuwa kinanizuia ilikuwa ni lugha. Lugha ilikuwa ni kizuizi kikubwa sana kwangu. Ni kama tangu shuleni tu nilikuwa na allergy na hiyo lugha na nilikuwa na allergy na hesabu. Bwana asifiwe sana. Lakini kila kitu kikaanza kuponya kwa namna yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilikuwa na allergy tangu primary. Nilikuwa na allergy na lugha, nilikuwa na allergy na hesabu. Hesabu zilikuja kufunguka baadaye huko nikiwa DIT. Bwana asifiwe sana. Na Mungu aliyemtumia kunifungua huwezi kumtegemea. Mtu alikuwa rafu, achani nywele, achomekei shati, akija kule mwalimu mkubwa sana DIT mwaka 82 pale. Alikuwa anakuja pale anatufundisha, achomekei, ndala vumbi tu, avai hata kiatu, lakini nywele achani. Yule mwalimu ndiye aliyenifanya nipende hesabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikaanza kupenda, baadaye nikaanza kuwaongoza wenzangu DIT kuwa bingwa wa hesabu. Sema amen. Allergy yote ikatoka. Na hakuwa dini yangu yule mwalimu. Mungu anaweza akatumia mtu, sema amen. Lakini ilikuja bado, ilikuwa swala lugha ilikuwa bado halijatoka, allergy yake ilikuwa bado ni ngumu sana. Baada ya unabii mkubwa hapa, akaniambia Askofu Deo Lubara, nasikia unabii huo, utaenda, utatoka nje, utaenda. Nikasema lakini lugha bwana inanisumbua. Wale naona waliokuwepo wengine wapo, lugha shida mzee, tunafanyaje hapo? Akasema mimi ngoja tuongee na Bacon, mtumishi wa Bwana, huyu lazima atoke akahubiri nje.
sio mhubiri wa hapa. Atoke, lazima aende zaidi. Namfahamu vizuri. Akasema huyu lakini nafahamu tatizo lake lugha. Akasema mi kwa gharama yoyote nitaenda kumtafsiri huko Marekani. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Askofu Rubara aliposema mimi nitakwenda kwa gharama yoyote kumtafsiri huko Marekani, yule mzungu akasema ni kweli, kama utakwenda mimi namwalika huyu mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukawa mwanzo wa mlango wa kufunguka kuanza kuhubiri kimataifa. Sema amen. Kwa hiyo milango iko hapa, ngazi ziko hapa, baraka ziko hapa, utatoka tu. Wako watumishi wakisema Mungu anafanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bado sijatulia, lakini najipanga na familia yangu. Siku moja tutafika kwenda kupeleka shukrani yetu nyumbani kabisa kwa Askofu Rubara. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunajipanga. Baada ya pale basi milango ikafunguka. Si Uingereza, si Amerika, si wapi, si wapi. Najua wako wanaozungumza lugha vizuri sana, haitokei mdomoni, inatokea puani, lakini hawajaweza kwenda. Ila Mungu amechagua watu wa kawaida tu. Bwana asifiwe sana. Tuwe wahubiri wa dunia nzima. Punga mkono kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi naamini kupitia madhabahu hii na wewe utatoka katika jina la Yesu aliye. Amani iwe kwako. Kwa hiyo ni swala la kujisikia tu, mimi saa ngapi niende wapi, niende wapi, japokuwa hata nikienda kule moyo unarudisha Tanzania. Nienda kule narudi Tanzania tena. Nikienda mbona maliza muda endelea, sema hapana, nakatisha. Bado nina ratiba kwenye nchi yangu. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Amani ya Yesu iwe pamoja na wewe. Sasa basi, tunakwenda leo kuangalia habari za mbinguni. Maneno ya Mungu katika kitabu cha Zaburi 105. Soma pale Zaburi 105. Kitabu cha Zaburi 105. Alafu tutakwenda kuangalia mstari mmoja ule wa 4. Nimefurahi sana kuwaona ndugu zangu ambao siku nyingi sana sijawaona. Ratiba ikaendelea kuwa tata sana, yani ni tata ikaendelea hata hivi ya leo kuja inabidi usimamishe kwingine uweze kuja huku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nashukuru sana kwa karibisho wako Baba Askofu na mama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kitabu hicho cha Zaburi 105 ule mstari wa 4, mstari mmoja unasema, hebu fuatisha nitakavyosema. Sema, mtakeni Bwana na nguvu zake. Rudia tena, sema mtakeni Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku zote. Mungu libariki neno lako tena katika utukufu mkuu sana, kubwa sana, na katika viwango vya neema kuu sana, kwa jina lipitalo majina yote tulilolisifu katika ibada hii la Yesu Kristo. Kupitia neno hili ukaamshe fikira, ukaamshe hisia, ukaguse na kuponya, ukishusha chini falme zote za kuzimu, mamlaka wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ukimwinua Roho Mtakatifu katikati yetu na ndani ya mioyo yetu. Karamasikiro. Roho Mtakatifu tusaidie tunapokwenda kulisikia na kulipokea neno hili, Kitu kipya tukakipate katika jina la Yesu. Amen. Ujumbe ambao nakwenda kufundisha ni umuhimu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Umuhimu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Kwa taarifa yako, Roho Mtakatifu ana nguvu zake. Kuna tatizo kubwa katika kanisa leo. Kanisa limeishia kunena kwa lugha, limeishia kunena kwa lugha, limesahau kitu kinaitwa nguvu zake. Na shetani amelichezea sana kanisa sana. Kaliachia lugha, kalinyang'anya nguvu. Kanisa halina nguvu, ila linanena kwa lugha. Linanena sana sana, lakini nguvu hamna. Nguvu ya uaminifu hamna. Nguvu ya utakatifu hamna. Linanena. Kwa leo kanisa, shetani amelichezea kanisa, kalinyang'anya nguvu, kaliachia lugha. Na kanisa likiamini kwamba linaenda mbinguni kwa kunena tu kwa lugha. Linaamini hivyo, lakini nikisoma maandiko katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 13, Korinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza, Biblia inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, upendo ndio yote katika yote, nimekuwa kama shaba iliayo na upatu uvumao. Tukija tena mstari wa mlango wa 14 mstari wa 22, hapo mbele kidogo, Biblia inasema, basi hizi lugha ni ishara, si kwao waaminio, bali kwao wasioamini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu anaweza akawa na ishara tu, lakini hana nguvu. Una ishara ya kuwaonyesha watu, lakini nguvu huna. Nguvu ya uaminifu haipo. Nguvu ya utii haimo. Unajifahamu kabisa kwamba kweli naishi maisha ambayo sijui kama wote wanaishi namna hii. Kuna vitu unaishi na unafanya, unaweza ukafikiria kwa kuwa tuko hivi basi kila mtu anafanya na kila mtu labda yuko vile, labda hii tabia kila mmoja anayo. Kilele cha Mungu kutupa sisi Roho Mtakatifu akiishi kunena kwa lugha. Kilele chake kinaishia kupokea nguvu za Mungu. Kilele cha Mungu kutupa sisi Roho Mtakatifu hakiishii kunena kwa lugha. Lugha kunena tu hapo ni kama nasari, yani ni kama unaanza ngazi ya kwanza. Kilele chake ni nguvu. Kilele chake ni matokeo. Lazima lugha iwe na matokeo, kwa sababu hata waganga wa kienyeji wananena, madhehebu mbalimbali wananena. Roho Mtakatifu ana nguvu zake.
Kisoma katika kitabu cha Zaburi 84. Zaburi 84 mstari ule wa 4, wa 5 na wa 6. Zaburi 84 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema, heri wakao nyumbani mwako wanakuhimidi daima. Narudia tena, heri wakao nyumbani mwako wanakuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Mtu atajulikana tu kama ana nguvu zinazotoka kwa Mungu, atajulikana. Na Biblia imesema lakini mtapokea nguvu katika Matendo 1 mstari wa 8. Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu yote, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Kanisa linanena kwa lugha, lakini halina nguvu ya kumshuhudia Yesu. Halina nguvu ya kumsaidia hata mtu aliye jirani mmoja tu kumwambia habari za Yesu. Halina ujasiri. Wenzetu waliokuwa na nguvu nyakati zile ambao tumepokea habari hizi kwao, kina Petro na wengine, walikuwa wachache sana, lakini utasikia wale wanaopindua nchi hata huku wameshafika. Yaani hakuna mahali ambako kulikuwa na namna, yaani ilikuwa lazima wameshafika, hata huku wameshafika, kwa idadi kubwa kama hii tulio nayo. Na kweli kama nguvu ya Mungu ingekuwa inaonekana na kujidhihirisha katika maisha yetu, kila mmoja pale alipo, ofisini, sokoni, nyumbani na wapi, lazima kuna kitu kingefanyika. Ni swali tu la kujiuliza, katika ofisi yako umeleta wangapi kwa Yesu? Sokoni kwako, soko lile limejaa sana, umeleta wangapi kwa Yesu? Umezungukwa na ndugu, na wewe una upendo mkubwa sana wa ndugu, lakini una upendo wa kuwaonyesha mambo mengine, lakini sio habari za Yesu. Umeleta ndugu zako wangapi kwa Yesu? Una jirani wanaokuzunguka, umeleta wajirani wangapi kwa Yesu? Wenzetu walikuwa ni wachache sana, lakini utasikia kila mahali na huku wamefika, wanaohubiri wokovu na huku wamefika, wanahubiri njia ya wokovu hawa watu. Lakini leo kanisa halina nguvu, na wengine tunashirikiana kabisa katika mambo mengine huenda hata ni magumu kabisa, lakini tumeshindwa kwa sababu hatuna nguvu ya kuwashirikisha habari za Kristo katika maisha yetu, hatujaweza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho Mtakatifu ana nguvu zake, na upande ule mwingine nako kuna nguvu zake. Kitafakari wakati wa Musa alipokuwa analipambania kanisa lile litoke Misri liende Kanani, alipewa mzigo mkubwa na hiyo kazi.
Alikutana na nguvu nyingi za kushindana naye na kupingana naye. Kumbuka pale alipofika mbele ya Farao, akatupa fimbo yake chini, fimbo ikageuka nyoka. Farao na waganga wake nao wakachukua fimbo yao wakatupa chini, nayo ikageuka nyoka. Mungu anatumia miujiza, shetani anatumia miujiza pia. Lakini miujiza ya Mungu ikaonekana ni ya kweli kwa sababu ya nguvu za Mungu. Sema amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa sababu ya nguvu za Mungu, yule nyoka wa Musa akameza nyoka yule wa Farao. Hicho kilikuwa ni kipindi cha udhihirisho wa nguvu za Mungu, kwamba tunazo nguvu za Mungu. Lazima pale ulipo zijulikane, lakini wengine wanamezwa pale walipo. Wengine wanatekwa fahamu zao na mazingira walio nayo. Wengine wako mahali huwezi kujua kama yuko mtu kama yule, huwezi kujua kama yuko mtu ambaye ni nuru na ni nguvu ya Mungu na ni nani, kwa sababu hakuna nguvu. Sasa huna nguvu, yani unaonekana umemezwa na ile timu, umemezwa na lile kundi pale ulipo. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sasa basi, kuna mambo mawili ya muhimu ili tumpate Bwana na nguvu zake. Jambo la kwanza ambalo Biblia inatusaidia ni kutafuta uso wake siku zote. Kwa hiyo inaonekana kwamba kanisa linapoteza nguvu kwa sababu halina ile neema ya kutafuta uso wake siku zote. Shetani anapolibana kanisa, anapolishinda, ni kwa sababu halimtafuti Mungu uso wake siku zote. Kabla sijaingia kuzungumzia habari za nguvu za Mungu kuendelea, nikazie hapa kwenye kutafuta uso wake siku zote. Ukitaka point namba 1, ukitaka kuwa kiroho sana, kiroho sana, kiroho sana, lazima uombe. Kama unataka kuwa rohoni sana, kuwa kiroho sana, kuwa rohoni, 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 kuomba ni lazima. Ukitaka kutoka rohoni, unataka kutoka, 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 kutoka mpaka unarudi nyuma kule, wanasema huyu backslider. Acha kuomba, ni rahisi tu. Kwa hiyo kadri unavyoacha kuomba ndivyo unaitafuta ile nafasi ya kurudi nyuma. Lakini kadri unavyoendelea kuomba ndivyo unavyotafuta na kufanikiwa, na utafanikiwa kuwa kiroho, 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 utakuwa rohoni sana. Ndio maana katika maandiko yake Bwana Yesu kwenye Luka 18 akasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Swala la kuomba ni la siku zote. Japokuwa sisi tumediverge kidogo, tumepangua pangua, tumeweka hizi siku za maombi, hizi siku za hivi, hii siku ya hii. Siku zote tumezigawa kupeleka kwenye shughuli zingine, lakini siku ya maombi tumeiweka labda ni moja. Hivi majaribu huwa tunajaribiwaga siku gani? Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili. Naona ni swali la kuchanganya watu. Bwana asifiwe sana. Majaribu yanakuwaga juma ngapi? Kama majaribu yanakuwa siku zote, basi kuomba ni siku zote. Sema amen.
Jina la Bwana barikiwe sana. Basi kama majaribu ni siku zote, hayana siku maalum. Hatufanyi vizuri kwamba siku fulani tu ndio ya maombi. Lakini bosi wetu, mkuu wetu, kiongozi wetu, Yesu wetu ametuambia imetupasa kuomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa. Kwa ukitaka kuwa kiroho sana lazima uombe. Ukitaka kutoka rohoni, acha kuomba. Ukiacha kuomba, manake umeamua, umeazimia kutoka rohoni kabisa. Jambo la pili, usipoomba unawaimarisha adui zako. Usipoomba unawaimarisha adui zako. Adui zako watakuwa imara, watastawi, watanawiri, watafanikiwa, watakuwa bora kuliko wewe. Na katika vitu vibaya duniani, cha kwanza ni adui zako kustawi na kufanikiwa, na wewe hali yako ikawa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kila siku ukiulizwa vipi leo, nasema nafuu ya jana. Vipi nafuu ya jana? Hiyo roho ya nafuu ya jana lazima tuikatae kwa njia ya maombi. Sema amen. Kwa hiyo usipoomba unawaimarisha adui zako. Watakuwa na vizuri, wanastawi, mambo yao mazuri, lakini wewe unadhoofika kifedha, kiroho, kiafya. Pointi ya tatu, ukiwa mvivu kuomba, kumpigia Mungu magoti, iko siku tawapigia magoti wanadamu. Ukiwa mvivu kuomba, kumpigia Mungu magoti, iko siku utawapigia magoti wanadamu. Moja kati ya mambo mabaya duniani ni kupigia magoti wanadamu. Nasema hivyo kwa sababu nimepiga sana, na nisinge kushauri na wewe upige magoti kwa wanadamu. Biblia inasema nampigia Baba magoti wa mbinguni, ambaye ubaba wote wa mbinguni na wa duniani amepewa yeye. Sema amen. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Lakini ukijituma kumpigia Mungu magoti, iko siku watu watakupigia wewe magoti. Sasa utachagua kumpigia Mungu magoti ili siku moja uje upigiwe magoti, au wache ili wapigie watu magoti. Naamini ujumbe umefika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo lingine la muhimu sana katika mambo ya maombi, ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, lazima uwe na muda mrefu na Mungu kuliko kuwa na muda mrefu na watu, wanadamu. Pambana kwa gharama yoyote, chuja muda wako, pruni muda wako kwa gharama yoyote ile. Uwe na muda mrefu na Mungu kuliko kuwa na muda mrefu na wanadamu. Wanadamu wanatunyonya sana. Kama vile ambavyo Mungu anataka tukiwa karibu na Mungu sana, tukiwa na muda na yeye, tunakuwa karibu na yeye. Ndivyo ilivyo tukiwa karibu sana wanadamu saa zote, tukiwa na muda wote na wanadamu, tunafanana nao. Kwa hiyo badala ya kufanana na Mungu, tunaanza kufanana na watu. Tunachukua sura zao, tunachukua tabia zao. Ndio maana Biblia inasema watu wawili hawezi kwenda pamoja wasipokuwa wamepatana. Lazima muwe mmepatana. Ukitaka kufanikiwa uwe na muda mrefu. Hebu angalia muda wako. Hebu cheki, chunguza kabisa muda wako. Una muda mrefu na Mungu au na watu?
Ndio maana ukiangalia tabia Yesu, kauli za Yesu mara zote asema jihadharini na watu. Hakusema jihadharini na majini na mapepo na mashetani. Amejua hayo tushayaonea. Hayo ni ya kuyatimua tu, yanaenda zake. Sasa jihadharini na watu. Kikwazo chako sio mapepo yanayokusumbua. Kikwazo chako sio hizo nini majaribu na jihadharini na watu. Watu wanaweza kukufanya ukose mbingu na ukose ufalme wa Mungu. Sehemu nyingine akasema shika sana ulicho nacho, asije mtu, sio asije jini, asije pepo, asije makata subiani. Hivyo vyote hivyo havina kazi. Asije mtu akaitwaa taji yako. Anaweza kukunyang'anya taji yako ni mtu. Anaweza kufanya usifike mbinguni ni mtu, sio mapepo. Yale tunaamuru tu, unakemea tu kwa mbali tu, kwa maombi. Unajua maombi kama remote control, ile remote unaamuru tu yasogee kabisa huko kuishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Jambo lingine la muhimu ambalo nataka nikueleze katika swala hili, ili uwe na nguvu za maombi, nguvu za Roho Mtakatifu, za Mungu, za maombi. Maombi yako yasipokusaidia wewe, hayawezi kumsaidia mtu mwingine. Maombi yako lazima yakusaidie wewe kwanza, ndipo yanaweza kusaidia mume wako, mke wako, watoto wako, familia yako. Maombi lazima yanisaidie mimi, yakusaidie wewe. Yasipokusaidia haiwezi kumsaidia mtu mwingine. Lazima yakusaidie wewe, yakubadilishe wewe, kwa lugha nyingine yakubadilishe wewe kwanza. Yatabadilisha familia yako, yatabadilisha ndoa yako. Huwa hatupendi vitu badilishe sisi, tunapenda ibadilishe kitu kingine kwanza huko pembeni. Kwamba inibadilishe mimi, hapana, hatupendi. Ni kama mtu utasikia nataka mke mzuri, we mme mzuri, we mwanaume mzuri, au nataka mume mzuri, we mzuri wewe, tabia zako unatoa na sifa na vigezo, wewe uko vile. Awe mwaminifu, awe hivi, utatoa vigezo vyote unavyovitaka. Wewe uko vile. Lazima wewe uwe vile kwanza, ndipo Mungu atakupa kinachofanana na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sisi tulikuwa na mchungaji wetu miaka hiyo Mbeya huko milimani kule juu alikokuwa askofu juzi. Akawa ukitaka kuoa na kuita, sasa kijana njoo njoo njoo. Sasa kaitisha vile vitabu vya kanisa, leta hapa. Unakaa ndio ushamwambia mchungaji, ndio mimi nataka kuoa, ndio mko kwenye kikao chake wewe na yeye. Kinachofanyika sasa, akishaleta yale mabuku utasikia anza kuangalia jina lako. Kijana anaenda kulia apati jina, kushoto apati jina, kulia apati jina, kushoto apati. Huenda ni kitabu tu cha zaka cha fungu la 10, jina lake halimo. Sasa mleteeni kingine. Cheki kulia na kushoto hakipo. Labda mmesahau, hebu kaangalieni na kingine leteni. Anamwambia hebu beba vitabu, kavibeba vitabu vyote, jina lake halimo. Anabaki anatazama kulia na kushoto, vitabu vimemchanganya. Sasa kama ukione kitabu nenda bwana.
Hatuwezi kujadili swala lako leo. Wewe nenda, tuendelea na shughuli yako. Anasema kwa sababu wewe kijana usiyetoa zaka sehemu ya 10, nikikupa binti anayetoa zaka fungu la 10, utamloga naye atakuwa atoi. Wewe binti nikikupa kijana anayetoa fungu la 10 na wewe utoi fungu la 10, utamloga naye atakuwa atoi. Na ndivyo inavyokuwa kabisa. Sina muda wa kushuhudia leo. Yaani kabisa wanarogana kabisa. Yaani ukimpeleka mzuri na mbaya, utakuta mimi nataka Mungu nipe mzuri, fanya hivi. Wewe mzuri au nataka ukaroge mwingine tu? Inawezekana nia yako ni kwenda kuroga tu mwingine ili naye asiendelee kuwa vile. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sasa basi, umuhimu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Ili tumpate Bwana na nguvu zake, lazima tutafute uso wake siku zote. Shetani leo amelichezea kanisa, ameliachia vitabu vya maombi vingi sana. Hakuna dunia ambayo imewahi kuwa na vitabu vingi kama sasa vya maombi. Ameliachia mapamphlet ya maombi, elimu za maombi, ameliachia maflash ya maombi, ma-CD ya maombi, lakini halina maisha ya maombi. Kwa shetani amelinyang'anya kanisa maisha ya maombi, kaliachia vitabu vya maombi. Mtu analinga kwa sababu ana vitabu vingi vya maombi, lakini hana maisha ya maombi. Ana masidi na maflashi mengi ya maombi, lakini hana maisha ya maombi. Shetani haogopi vitabu. It doesn't matter una vitabu vingapi, haogopi. Haogopi una flash ngapi za maombi, haogopi una shelf ngapi za kujiwekea kwa ajili ya nani ya maombi. Anaogopa maisha. Leo hii kanisa halina maisha ya maombi. Mtafuteni, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Narudi kwenye message kwamba umuhimu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Kifupi kabisa, mwingine anaweza kusema Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Mtu aliye na Roho Mtakatifu ana roho ya Mungu. Asiye na Roho Mtakatifu hana ile roho ya Mungu ndani. Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili. Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji, ndipo Mungu akaanza kuumba. Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Tamani uwe na Roho Mtakatifu, uwe na roho ya Mungu itawale maisha yako. Akitawala Roho Mtakatifu katika maisha yako, imetawala roho ya Mungu ndani. Roho Mtakatifu ni uweza utokao juu, Luka 24 mstari wa 49. Kwa hiyo mtu aliye na Roho Mtakatifu ana uweza utokao juu. Hakuna uweza wowote wa duniani utakao kushinda na kukuonea kwa namna yoyote. Luka 24 mstari wa 49. Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kuokoka ni jambo lingine, na kupokea uweza utokao juu, Roho Mtakatifu, ni jambo lingine. Kunena kwa lugha ni jambo lingine, na kupokea nguvu, ile nguvu, kuwa na nguvu, udhihirisho wa nguvu za Mungu ndani ni jambo lingine. Sasa nimeshawahi kuona watu wengine wananena kwa lugha ni kwa kuiga tu, wanaiga. Niwahi kufika mahali nikakuta kabisa watu wanaiga, utasikia shamba la baba, shamba la baba, shamba la baba. Huyu mtu akichanganya maneno anaweza kaonekana ananena kuliko mtu mwingine, akiwa anataja shamba la baba yake. Ni kama inafanana, lakini anataja shamba la baba yake, akajichanganya katikati yetu. Na mwingine nilimkuta kabisa alikuwa anajitahidi kujifanya aonekane naye ana nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu katika maisha yake. Alikuwa akiomba utakuta anajitikisa ba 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 ba, yaani mikwala mingi. Baadaye nikamwambia mchungaji, hebu muangalie huyu mtu hapa. Nikazunguka kama sina habari, namtazama, namsikiliza, zunguka namfuatilia, nikakuta kweli anafanya mikwala ya ajabu ajabu tu jamaa, ila tuko naye. Kaambia kijana, vipi? Nikamshika hapa, mbona namna gani? Sasa mzee, siku zote wenzangu wanajazwa, mimi sijazwi. Nimeona nilianzishe tu na mimi. Kwa hiyo inawezekana kuna watu humu ndani wamelianzisha. Mshike mkono mwenzako, mwambie kama umelianzisha liache kule kule ulikolianzisha. Pokea nguvu ya Mungu. Ndio maana watu badala ya kuomba tunaanza kuhimizana, omba, fanya hivi. Kama ukulianzisha kwa nini usiombe? Si ile inachaji yenyewe tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ila kama ulilianzisha ukaliache kule kule ukalirudishe. Ila nilimshukuru kwa kuwa alikuwa mkweli na muwazi. Mwingine angenificha, ila akasema mzee, sasa naona mimi sijai. Kila nikijitahidi mimi sipati. Naamini askofu hata umuamu wa watu wa jinsia. Lakini Mungu atatusaidia, baada ya dakika chache watapona kwa jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna watu wanaenda kupokea kitu sasa hivi. Achana na ile ya kujianzisha. Iko nguvu tu, supernatural pale itakushukia automatically. Utashangaa tu ikikusheki hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utakaa vizuri tu. Na mambo mengine yatakaa vizuri. Imani itakaa vizuri, maombi hautakuwa na allergy ya maombi tena. Maana kuna watu wana allergy ya maombi. Usitangaze maombi, tangaza kitu kingine. Mimi nimewahi kukutana na watu wenye allergy ya maombi. Kwa na watu wazito sana kia na allergy ya maombi. Tumekaa mahali fulani, ukimwambia yule tuombe, anashikaga latoni lake anaanza kuondoka. Ukimwambia tuimbe, tutaimba siku 4 5, tunaendelea. Lakini tuombe, anashikaga latoni anaanza kwenda, naenda zake. Siku moja tulikwenda kuhubiri mahali fulani. Tukawa na mzee Moses Kulola miaka kadhaa ile iliyopita. Mimi nikiwa mwanakwaya, mwimbaji. Tukifika kule tukawekwa nyumba moja, mkutano naendelea huko, tukawekwa ile nyumba. Yule jamaa alikuwa ni mwana muziki mkubwa sana, sio wa mangere pasi wa nini, mpiga solo kabisa. Ila allergy ya maombi, hataki maombi. Tukiwa tumelala usiku, alikuwa ni bonge la mtu refu nene. Usiku tukiwa tumelala wakambeba vile vile, anakananika moja tu hapa, kapiti short tu hapo hapo. Kabeba, wakaanza kwenda naye mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, mtaa wa tatu, mtaa wa nne, mtaa wa tano, wa sita, wa saba. Sijui wanabebaje mtu hawa jamaa.
Wakamlaza chini ya michikichi. Tatizo ni allergy ya maombi. Tukiwa sisi tumelala hatuna habari. Kumbe walipomweka kule wakati ule hamna shati, hamna nini, hamna nini. Baridi ikaanza kumpiga huyu jamaa. Kushtuka anakuta yuko chini ya michikichi. Na yeye ni mgeni huko, wala si hajawahi kwenda. Anataka aje njiani, jamaa wakamshika wale vibaka, piga makofi 1 2 3 4 5. Nyinyi ndio mnaotufanyia nini hapa mtaani? Sasa sio mimi, mimi sijui. Hawezi kuongea hata Kiswahili. Sasa hii mitu ya kwenu ni ajabu sana. Mimi sijui nimelalaje hapa. Sasa kwani wewe nani? Sasa mimi ndio ile inapiga solo pale stadium pale. Wakamtazama wale vibaka, sasa kweli bwana, sasa umekujaje hapa? Sasa nimejikuta nimelala hapa, sijui nani aliyenifanyizia hivi. Wakamshika, wakamwambia hebu twende unajua ulikofikia sijui. Wakaanza kumleta, leta, leta, leta mpaka nyumba tunayokaa. Kufika pale wanagonga, mimi ndio niliyefungua mlango. Nikashtuka yule mzee, Hakuna shati, hakuna kaptura, hakuna ni vipi? Sasa hii mitu ya kwenu haifai kabisa huko. Nimejikuta niko kule chini. Mwambie mwenzako usiwe na allergy ya maombi. Hii ndio matokeo ya allergy ya maombi. Ukiambiwa habari ya kuomba, we omba. Habari ya kufunga, funga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Habari ya namna yoyote inayohusiana na Mungu, jihusishe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni uwezo utokao juu. Ukiwa na Roho Mtakatifu una uwezo utokao juu. Roho Mtakatifu katika Waefeso 3 mstari wa 20 ni nguvu itendayo kazi ndani yetu. Roho Mtakatifu ni nguvu itendayo kazi ndani yetu, ile nguvu ya Mungu ya mbinguni. Katika Danieli 6 mstari wa 3, Roho Mtakatifu ni roho bora. Ukiwa na Roho Mtakatifu lazima uwe bora kokote utakakokuwa. Ofisi yoyote, darasa lolote, kazi yoyote utakayoifanya, Danieli 6 mstari wa 3, lazima uwe bora. Roho Mtakatifu ni roho bora. Danieli 6 mstari wa 3. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inanena habari za Danieli, inasema basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Ukiwa na roho bora, Mungu anaweza kukupa nafasi yoyote bila kujali ukubwa wa namna gani, kwa sababu utakuwa bora popote utakapokuwa. Hakuna roho bora zaidi ya Roho Mtakatifu. Nategemea hata wafanyakazi bora wangekuwa warokole leo, nafasi zote zilikuwa zenu. Wafanya biashara bora nategemea wangekuwa warokole. Wafugaji bora nategemea wangekuwa warokole kila kona, kwa sababu roho bora imo ndani yao. Katika Mwanzo 41 inathibitisha, Mwanzo 41 inathibitisha mstari wa 30 na 37 mpaka 38. Neno hili likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu? Unajua tunashindwa, hatujatumia nafasi yetu vizuri ya Roho Mtakatifu katika maisha. Tulipaswa kuwa bora kuliko yoyote katika dunia hii ya leo.
Ndio maana kina Daniel hata ugenini walikuwa bora kuliko wenyeji. Katika ofisi yoyote, hata kama aliingia leo Daniel, anakuwa bora kuliko aliowakuta katika ofisi miaka yote. Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu? Mfalme alichanganyikiwa, ndoto zilimvuruga. Akajaribu kuita waganga wakashindwa, wachawi wakashindwa, wanajimu wakashindwa kufasiri ndoto. Sasa mimi nitakatilia mbali wote kama msiponifasiria ndoto, hamfai. Akasema yuko kijana Mwebrania, mtu wa Mungu ambaye ana roho ya miungu watakatifu ndani yake. Sisi tunaitwa watu wenye roho za miungu watakatifu, wenye Mungu mtakatifu ndani. Anaweza kufasiri. Moja kati ya mambo magumu duniani, la kwanza ni kufasiri ndoto. Ni gumu kuliko yote. Yaani ni ngumu kufasiri ndoto kuliko engineering. Mitihani ya engineering. Mitihani ya engineering ni rahisi sana kuliko kufasiri ndoto. Wakati tunasoma DIT, mambo ya draftsmanship, civil pale tulikuwa tunasoma, wanatuletea gorofa lina gorofa 10. Wamelikata juu hivi, alafu wamelikata tena hapa, alafu katikati wamelikata. Wanakuletea kapisi kamoja, moja ya nane ya kale, wanasema tutafutie nusu ilikuwaje, hivi ilikuwaje, mbele kuwaje, kulikuwa hivi. Tulivyofundishwa ile sketches, tulikuwa tunafanya mtihani, hatumwachii max mwalimu hata moja. Tunamwambia gorofa lako hili mtakosa rangi tu, lakini naambia hili warudishie Marekani mtihani wao. Mwambie gorofa lilo kipande cha alichokituma cha ile nani yake ni hili hapo. Lakini kufasiri ndoto kwanza lazima ujue alilala uvunguni au dalini. Jina la Bwana barikiwe sana. Vinginevyo wewe ni mwongo. Ni ngumu sana kufasiri ndoto kuliko engineering. Huwezi, lazima kama kweli wewe unafasiri ndoto, lazima umwambie bosi wakati uko nyumbani kwako ulijidumbukiza kwenye safeti afu kaingia chini ya uvungu kalala. Useme kweli, kila kitu kieleweke. Vinginevyo huwezi kufasiri ndoto. Umwambie alilala dalini au alikuwa uvunguni, huyo mfalme alikuwa wapi alipotokewa na hicho kitu. Lakini kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu hakuna lisilowezekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu hakuna lisilowezekana. Mungu alimtumia Yusufu kufasiri ndoto. Mfalme anasema tupate wapi mtu kama huyu tena? Watu wenye roho wa Mungu tupate wapi? Tanzania inatafuta watu wenye roho wa Mungu leo. Afrika inatafuta mtu wenye roho wa Mungu, waliojaa roho watusaidie. Dunia inatafuta watu waliojaa roho wa Mungu watusaidie. Ndio maana hata ilipokuja ule mwaka ule ambao ulikuja COVID ilipita, si mwaka unaopendwa na watu. Kabla ilikuja mwishoni mwa mwaka, tulikuwa tusharushiana message nyingi za uongo kwamba mwaka wako utakuwa wa baraka unaokuja. Fuatilia message walizokutumia wajanja wa makanisani. Utakuwa mwaka wa furaha. Alafu kwa bahati mbaya Mungu alileta mwishoni ili waongo wajulikane. Mwaka wa ushindi, wa neema, wa kicheko. Subutu. Mungu akasema sawa, tabiria nini? Tabiria nini? Alafu akaruhusu yeye mambo yake yatokee sasa. Wote walinyamaza kimya. Wote tukaonekana hapana kuna kitu, na wengi walionekana ni manabii wa uongo tu. Mungu atusamee na atusaidie sana. Tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu atakayetuambia Tanzania inakwenda wapi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Atakayetuambia Afrika ikoje.
na ulimwengu umekaaje katika mazingira. Kwa bahati mbaya watu wa Roho Mtakatifu huwa watazamwi sana, lakini huyu mtu ni huyu Farao. Farao sio jina la mtu. Farao ni cheo, sawa na kuita mfalme, kiongozi, rais, mtawala. Walikuwa wanaita mafarao. Anayekuja utasikia Farao wa kwanza, Farao wa pili, Farao wa tatu. Ndio maana nasema alikuweko Farao asiyemjua Yusufu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sio jina la mtu. Lakini huyu alikiri, alisema jamani, tupate wapi nchi yote mtu kama huyu aliyejaa Roho atatusaidia? Kwa sababu huyu mtu ni muhimu. Roho wa Mungu atatusaidia. Kwa mfano anapotuambia leo kuna vimbunga vitatokea, sijui vinaitwa majina gani, sijui kama mnaviita majina Hidaya. Ni vizuri sio sisi tuambiwe, sisi ndio tuwaambie watu hidaya itakuja. Na tuna bahati sana kwa sababu Mungu pamoja na maombi haya anatumia hata wengine kutuambia sisi. Ndio maana haviwezi kuleta madhara. Chochote tutakachoambiwa hakiwezi kudhuru Tanzania. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu tunakifuta kwa jina la Yesu. Hata siku nyingine nilikuwa Marekani nikaambiwa hapo hapo ulipofikia Birmingham pale kitapita hapo hapo sawa huo wa hiyo nyumba. Nikasema ili mradi nimeambiwa kitapita, hakipiti kwa jina la Yesu aliye. Nikawa naangalia TV sasa bado dakika 5. Bado moja ndio kinaanza kuja. Nikasema sawa, ili mradi nimeambiwa hakipiti. Mungu anaweza akakwambia kwa ndoto, kwa maono, kupitia mchungaji mahubiri atakaposema au chochote. Ukiambiwa kibaya kitakuja, maana yake una uwezo wa kukiahirisha kisitokee. Punga mkono, jina la Bwana libarikiwe sana. Kimbunga au madhara yanayoweza kuja kutudhuru ni yale ambayo hatujui. Wale wataalamu hawajui, sisi hatujui, hatuelewi. Ni kama ilivyotokea huko Hanang. Hanang sijui wapi. Watu wamelala fofofo. Ile ndio hatari. Sasa tunatakiwa tuwe na watu waliojaa Roho ili kushughulikia na kupambana na mambo magumu kama hayo. Ujue nini kinaenda kutokea mbele yako. Shetani amepanga nini kwenye familia, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye chochote kinachoendelea kutokea kwenye nchi. Roho Mtakatifu atatusaidia kwa sababu ni uwezo utokao juu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtaalamu mwingine alimuita Roho Mtakatifu, akamuita architecture. Alimuita architecture. Ndipo lilipopatikana neno la architecture. Vitu vingi huwa vimetoka kwa Mungu vizuri unavyoviona. Hamna chochote. Ukiona nini nini, uongozi mzuri, vitu gani vizuri, vyote vimetoka kwenye Biblia, unavikuta. Akamuita architecture. Yaani ndipo lilipotokea neno la lile la architecture. Yaani mhandisi. Huyo mtu ni stadi, msanifu, mtu wa namna gani? Kwa Roho Mtakatifu ndiye anayemtengeneza mtu na kumfinyanga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Roho Mtakatifu wakati mwingine ameitwa maji yaliyo hai. Huyu mtu Roho Mtakatifu akishakaa ndani anakata kiu zote ndani ya mwili, maisha. Utaona kiu ya uongo, utaona kiu ya unafiki, utaona kiu ya dhambi aina yoyote katika maisha yako. Katika Yohana 7 mstari wa 37 hadi 39 ni maji yaliyo hai. Katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 10 ni maji yaliyo hai. Humu sijawahi kuyaona maji ya upako tangu nizaliwe. Mlioyaona mtanionyesha. Ila nimeona maji yaliyo hai. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mlioyaona mtanisaidia. Siwezi kushindana nyinyi kwa sababu mnajua mlikoyatoa. Lakini humu ndani mimi sijawahi kuyaona.
Ninasoma najitahidi kwa gharama zangu zote, hamna maji ya upako. Ila nakutajia maji ya uhai yaliyo hai yako pale, na hayo maji yaliyo hai ni Roho Mtakatifu na ni Yesu mwenyewe. Sema amen. Ndio maana mwingine akasema nilikwenda kwake mara na maji nikanywa na ishi kwake na kiu kamwe. Yaani hayo maji ukishayapata ni kamwe tena utasikia hizo kiu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio utayanunua leo kesho ukafanya hivi, utafanya hivi, a. Yaani ukishayapata yale yamemaliza kila kitu, kila kazi imeisha. Amani ya Yesu iwe pamoja na wewe. Kabla sijafika kwenye kukuombea, nizungumze kazi mbili za Roho Mtakatifu au tatu. Ya kwanza, kazi muhimu ili kukufanya uwe mwenye nguvu katika imani, katika wokovu, katika kiroho chako, uwe mtu muumini mwenye nguvu. Na ndio maana hata Yesu alimsaidia kumpa nguvu, Matendo 8 mstari wa Matendo 10 mstari wa 38. Yesu wa kwanza kufanya chote bila Roho Mtakatifu. Kazi ya pili, Roho Mtakatifu ili uweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, Yohana 4 mstari wa 23 mpaka 24. Waabudu halisi wanapatikana hapo, watamwabudu Baba katika roho na kweli. Mungu anawatafuta waabudu halisi. Kwa kazi yake ni kukufanya umwabudu. Usihangaike, mimi nifanyeje ili nimwabudu Mungu katika roho na kweli? Nifanyeje niwe kama yule? Nifanyeje iweje hivi? Nifanyeje niwe kama pastor anavyosema, kama bishop anavyosema? Yaani uhitaji four wheel, unahitaji Roho Mtakatifu basi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uhitaji kuhangaika, kusumbuka, unahitaji Roho Mtakatifu. Utamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu ni kuufanya imara utu wetu wa ndani, Waefeso 3 mstari wa 16. Sisi tunavyoishi tuna utu wa ndani na tuna utu wa nje. Utu wa nje hapa nikiangalia kila mmoja yuko very smart, hamna aliye shida. Utu wa ndani ndio shughuli. Mtu mmoja akasema hivi tulivyokaa hivi tulivyokaa, Mungu angeruhusu yale mawazo ya kila mmoja yapige kelele, ungemkimbia uliyekaa naye karibu, usingetamani ukae naye tena. Yaani usingetamani. Sasa huku nje wote tuko safi, lakini utu wa ndani. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu wa Efeso 3:16 ni kuufanya imara utu wetu wa ndani. Mwingine aliimba alisema, kama huu moyo usingefichwa humu ndani kuusiri kama hivi, tungekuwa tunauona kama pua, kama masikio hivi. Ungekuwa unaona yaliyomo ndani ya mtu, unaanza kutimua mbio hata kabla hajasema lolote na wewe. Lakini Mungu ameficha ndani. Kila mtu moyo wake una kile anachokijua yeye. Roho Mtakatifu anashughulika na utu wa ndani. Samueli wa kwanza mlango wa 16. Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 7. Biblia inasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, maana mimi nimemkataa. Bwana angalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukitazama nje ya kila mmoja unapiga saluti, saluti, saluti. Lakini Bwana anaona nini? Vile ulivyo nje ndivyo Mungu anavyokujua.
Unavyojulikana na sisi ndivyo unavyojulikana na Mungu. Familia yako inavyokufahamu ndivyo Mungu anavyokufahamu. Kanisa linavyokuelewa ndivyo unavyoeleweka kweli. Maana mwingine kanisani yuko vizuri, lakini nyumbani unaweza ukang'ata hata mume sikio au mke, ukapiga mtama mke kule nyumbani. Lakini kazi ya Roho Mtakatifu ni kuufanya imara utu wetu wa ndani, ili vile ulivyo nje ndivyo uwe ujulikane, unavyojulikana vile ndivyo ujulikane na Mungu. Tunavyokufahamu, je, ndivyo unavyofahamika na Mungu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kazi ya mwisho kabisa ya Roho Mtakatifu katika Warumi 8 mstari wa 13. Ziko nyingi sana, lakini nitamwomba Baba Askofu siku nyingine nipate muda mzuri. Huwa napenda kufundisha somo la Roho Mtakatifu. Hapa ni kama tuna summarize, lakini nataka wiki nzima tunakaa A mpaka Z, mpaka kalama, mpaka tunda la Roho, mpaka vurugu zote, sarakasi zote za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani sana. Katika Warumi 8 mstari wa 13, kazi ya Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu ni kuyafisha matendo ya mwili. Roho Mtakatifu anafisha matendo ya mwili. Mwingine sasa, matendo ya mwili ndio nini? Hebu turudi kwenye Wagalatia. Sasa nisitoe kama misamiati, hebu twende tu kama tuko darasani. Wagalatia 5. Haya ndio anayoyafisha Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu haya ni kazi ngumu. Mstari wa 16, 5:16, basi enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili, tunarudi kule tulikotoka, ni dhahiri ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo. Katika mambo hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ukisikia wanasema matendo ya mwili, matendo ya mwili, matendo ya mwili, ndio hayo. Na hayo kiboko chake ni Roho Mtakatifu, ndiye anayeyafisha. Unaweza ukasali sala 100, sala 6, sala 1000, usiyashinde hayo. Hakuna mjanja juu ya haya isipokuwa Roho wa Mungu. Sema amen. Roho Mtakatifu ndiye anayeyashinda. Kwa nini? Tunarudi tena katika Rumi 8 pale pale. Rumi 8 mstari wa 3. Anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wao wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili tena. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Maelekezo yanaonyesha kwamba mwili haumpendezi Mungu, hauko tayari, hauna mpango wa kumtii Mungu, hauna mpango wa kuishi kama Mungu anavyotaka. Kwa lugha nyingine, mwili haujaokoka, unaokokeshwa, unatiishwa, unaongozwa kwa Roho Mtakatifu. Sema amen. Mwili kwa nini hautaki kumtii Mungu? Nisikilize kifupi. Kwa nini hautaki kumtii Mungu? Kwa sababu ulishahukumiwa tangu zamani. Kwamba wenyewe utaenda huko, unajijua utakakoenda. Kwa hauwezi kumtii Mungu. Hauwezi kuokoka wenyewe, unaokokeshwa. Tunauambia kulia, kushoto. Ndio maana saa ya maombi utasikia lala kidogo. Saa imekaribia, unasema kwani si kidogo tu, we fanya hivi, egemesha tu kidogo kichwa afu utaamka. Ukishaegemesha uamki, hata maombi huyapitii tena. Hauna mpango. Tunahitaji nguvu ya Mungu ya Roho Mtakatifu tushinde. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ushindi wetu uko kwenye nguvu ya Roho Mtakatifu peke yake. Amani ya Yesu iwe pamoja nawe. Amani ya Yesu iwe pamoja nawe. Ili umpokee, unahitaji kuwa na toba ya kweli moyoni. Basi toba ya kweli moyoni, toba ya kweli, toba ya kweli tu. Nafikiri labda ningekupa na andiko hilo vizuri, Isaya 57:15. Uone Roho Mtakatifu. Isaya 57:15. Biblia inasema Isaya 57:15, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipo pa juu, palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na roho na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Kwa Roho Mtakatifu kitaka asitoke kwako, akae kwako, aingie kwako, atawale kwako, uwe na roho ya kutoba na kunyenyekea. Amani ya Yesu iwe pamoja na wewe. Nataka niombe na wewe. Hebu naomba usimame. Mungu akubariki sana. Nataka niombe na wewe, Mungu akubariki sana. Yaani nikiona mtu amepokea nguvu ya Roho Mtakatifu, moyo wangu ndio furaha yangu ya siku za mwisho hizi. Basi natamani kila mtu apokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila mtu natamani ajae. Kila mtu natamani afurike. Kila mtu awezeshwe na Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu ni haki yako. Ni ahadi ya Mungu kwa ajili yako. Mungu aliona katika siku za mwisho kanisa halitaweza. Ndio maana akamtuma Nabii Yoeli akasema, itakuwa siku za mwisho nitawamiminia roho yangu, asema Bwana. Na akizungumza Yeremia anasema Mungu anawaza kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Mungu asingependa mtu apotee, sio mpango wa Mungu kabisa. Yaani hataki mtu achanganyikiwe, mtu aishie njiani kwenye wokovu. Wala Mungu afurahi kabisa mtu aitwe sijui ashindwe. Ukishindwa wewe ni wewe tu utakuwa umeamua, lakini hakuna anayefurahi. Ndio maana hata mchungaji anajitahidi kwa gharama zozote wewe uendelee. Yaani ukishindwa ni bahati mbaya sana. Ndio maana Biblia inasema hata ajapomuhuzunisha Mungu atamrehemu tu huyu mtu. Mungu yuko tayari kukurehemu hata kama ulimuhuzunisha sana, hata kama ulimkwaza, ulimtibua, hata kama Mungu kumfanyia vizuri kiasi gani, asema atamrehemu. Mimi ni nani? Mungu ana makusudi na wewe kukupa nguvu yake asubuhi ya leo. Wewe ambaye ulikuwa hujapokea, upokee asubuhi ya leo. Upokee ubatizo wa Roho Mtakatifu unapopokea mara ya kwanza. Wewe ambaye ulipokea ujawe. Sio kila siku uwe mchanga, hata kunena kwa lugha unashindwa.
Maana wengine kila siku mpaka hapa umuimbie sana ndio anene kwa lugha. Na kuna wengine wana Roho Mtakatifu wa kanisani, nyumbani sio. Unachukua unene, unaendesha gari unanena kwa lugha. Uko shambani unalima unanena kwa lugha. Uko kwenye biashara unanena kwa lugha. Usiwe na roho wa kanisani. Mshike mkono mwenzako, mwambie usiwe na roho wa kanisani peke yake, yaani nena kila mahali. Wengine kila siku ni mchanga tangu miaka yote, yaani hata kunena kufululiza kuflow hawezi. Ye ni te te te, napo mpaka umwimbie sana. Utoke kwenye hiyo hali kwa jina la Yesu aliye hai. Tunataka uflow. Mungu anataka watu watakao watumia. Huwezi kutumiwa bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Na Mungu ana makusudi na wewe. Inua mikono yako juu.
Wa kuabudiwa na utukufu ni wewe Bwana mwenye